Maisha yetu ambayo tumekuwa tukiishi siku zote, tumekuwa ni watu ambao tunaamini na tunaishi katika imani. Akitokea mtu akataka kuwabadilisha watu katika misingi yao ya kiimani, lazima amani itatoweka. Sawa, kuna jamaa anaitwa Francisco Martial Nguema. Huja hii ya aina yake iliweza kuanza kutumika rasmi na ikaweza kuwekwa katika nembo za taifa hilo kama vile pesa ama noti za fedha. Duniani kuna wanyanyasaji wengi sana kama vile wakina Mao, wakina Stalin, wakina Kim wa Korea Kaskazini. Wanajulikana sana kwa kuanzisha ibada za utu, ibada za kuwaabudu wao na sio Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kumfikia huu jamaa katika kufuru, jamaa anayefahamika kama Nguema. Jamaa yeye alipiga marufuku mikutano yote ya kidini na baadaye kuiruhusu na kulazimisha viongozi wa dini kuhubiri kwamba Mungu aliunda Guinea ya Ikweta. Shukrani kwa Papa Masho, na hakuna Mungu mwingine isipokuwa Martial Nguema. Yaani wamwabudu yeye kuwa ndiye Mungu. Yeye ndiye Mungu wa kweli, yeye ndiye Mungu aliyeumba ardhi na mbingu. Nguema alikuwa anaacha mji mkuu wa nchi hiyo na kwenda kuishi katika kijiji chake cha asili, akichukua hazina nzima ya kitaifa kama mabilioni ya fedha, bila kusahau madini na vitu vingine vingi vya thamani, huku akihifadhi huko kijijini kwao, akiwa amezika dhahabu nyingi sana chini ya kitanda chake chumbani kwake. Wakati mkurugenzi wa benki kuu ya nchi hiyo alivyopinga, aliuawa. Nguema hakuwa mtu wa kimchezo mchezo kabisa. Aina zote za vyombo vya habari kuanzia magazeti, redio hadi runinga zilipigwa marufuku nchini humo. Dawa za hospitalini zilikatazwa na waganga wa kienyeji ndio walitumiwa katika kutibu wagonjwa. Wasomi wengi waliuawa kiasi cha kwamba hadi anaacha madaraka mwaka 1979 nchi hiyo ilikuwa na wasomi 6 pekee. Nguema alikuwa anafurahia kuwaua watu na kuwatupa baharini. Katika kipindi kimoja, wapinzani wapatao 150 waliuawa katika kiwanja cha mpira wa miguu na wanajeshi waliovaa kama Santa Claus. Na kama mwandishi atatoa taarifa kuhusu yeye na haitampendeza, atamuua. Anakadiriwa kuwa watu takriban 50,000 kipindi cha utawala wake. Kingine ni kwamba Nguema alikuwa ni feli ya shuleni. Alifeli mara 3 mfululizo katika mitihani ya mwisho na akaweza kuachana na shule. Akaweza kugeukia taaluma ya kuwa mchawi. Hakuna taarifa za uhakika kuwa alikuwa anakula nyama za watu pia. Japo baadhi ya historia na baadhi ya watu wengi sana wanasadifu na kusema Nguema alikuwa anakula nyama za binadamu. Kama ufahamu ni kwamba rais wa sasa wa nchi hiyo anaitwa Teodoro Obiang. Huyu ni binamu kabisa na Bwana Nguema aliyejitolea kuingia katika mapambano ili amng'oe dikteta huyo madarakani. Obiang alichukua nchi Agasti 3 ya mwaka 1979 na anaiongoza hadi sasa baada ya Nguema kunyongwa kwa uovu wake ulioweza kukithiri. Nguema aliondolewa madarakani Agasti 3 ya mwaka 1979 na kunyongwa Septemba 29 ya mwaka 1979 akiwa na miaka 55 katika ufukwe wa bahari wa Black Beach Malabo. Na huyo ndiye Francisco Martial Nguema, rais wa Equatorial Guinea kati ya mwaka 1968 hadi mwaka 1979, aliyefanya maovu mengi, kila binadamu alimuogopa. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Huyo ndiye Nguema.